Naam, kama ilivyo kawaida tunazungumza na wadau. Niko hapa na ndugu yangu, habari?
Poa, inakuwaje?
Unajulikana kama nani ama kwa majina yako?
Naitwa Isa.
Isa.
Yeah, au Meja.
Okay, umetisha sana.
Ndio.
Isa, unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus?
Nachofahamu kuhusu ule ugonjwa walivyosema wenyewe ni ugonjwa wa kuambukiza ambao umetokana na virus.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Na unatokea sana China, umetokea huko na unazidi kusambaa.
Ndio.
Umeathiri biashara ya hapa soko kubwa kama hili la Afrika Mashariki kabisa, kati ya hapa Tanzania nazungumzia Kariakoo na China.
Yeah, imeathiri kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu sasa hivi mizigo hatupati kwa wakati.
Okay.
Kwa sababu unajua kuna mizigo aina mbili. Kuna mzigo ambao wa maji ambao unapakiwa kwenye meli na kuna mzigo wa ndege.
Okay. Wa ndege.
Wa ndege waga ni mzigo wa haraka sana. Ushanielewa? Mizigo ya maji watu walishapakia, ilikuwa iko njiani. Baada ya ugonjwa kutokea, ina maana ile mizigo ambayo inakuja ni ile ile.
Ni ile, hamna mwingine tena unaopakiwa kule.
Ya, hakuna mzigo mpya. Alafu kuna mizigo ya flight ambayo ndani ya siku 3 siku 4 ambayo inatusaidia kwa wafanya biashara kwa sababu mzigo wa maji unachukua muda. Kwa hiyo hili janga lilipotokea, mizigo ya flight imekuwa hakuna. Ushanielewa? Kwa hiyo hapo unaona kuna ugumu. Ina maana kuna wateja wale wa mikoani ambaye kila akija baada ya wiki anataka mzigo mpya, si ndio? Ina maana unakuwa na mzigo wa maji alafu unakuwa na mzigo ule wa kwenye ndege.
Right, wa ndege.
Yeah. Hasa wateja tushawazoesha kwamba kila baada ya wiki 2 mtu na mzigo mpya. Kwa hiyo hili jambo lilipotokea mzigo unakuwa hamna. Yeah.
Sasa itakuwaje? Manake kama itakwenda hivyo, manake na mzigo wa meli utakuja utaisha. Nini kitatokea?
Sasa hapo kuna changamoto kubwa ambayo imejitokeza hiyo. Kwa hiyo wafanyabiashara tulikuwa tunajaribu kuangalia sehemu zingine za kwenda kufuata mizigo, lakini kuna ugumu pia. Tulikuwa tunaangalia labda soko la India, Uturuki, lakini kule tumefuatilia mzigo unaotumika mwingi ni wa flight.
Okay.
Sasa huwezi ukapakia kitu kama jinzi kwenye ndege. Inatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunachofanya tunasikilizia huku, tunaangalia opportunities zingine wapi ambayo tunaweza tukafuata soko lilipo.
Okay.
Ya, kwa sababu unajua mzigo ulikuwa unatoka China inapitia India, huu mzigo wa maji.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi meli si hazipiti kule, itakulazimu utumie mzigo wa angani ambao ni una gharama pia.
Piti tena wa ndege.
Hiyo ni changamoto pia.
Tutarajie bidhaa kupanda bei ama zitakuwa vile vile, au tutarajie nini tukiwa kama wanunuzi?
Itapanda bei kwa sababu kama nilivyokuambia hivyo, mzigo wa maji inakuwa bei ni nzuri, lakini mzigo wa ndege inakuwa bei iko juu.
Kwa sababu mzigo wa maji unakuwa ni mwingi mkubwa kuliko.
Mwingi unapakia mwingi, unaweza kupakia kwenye belo moja jinzi buku na maanisha 1000. Kwa mtu unaweza kuwa na belo hata 20. Kwa hiyo ikija huku jinzi unauza kidogo bei nzuri. Lakini sasa kwenye ndege ina maana gharama zinaongezeka na uwezo ukapakia vitu vizito. Kwa sababu pia kuna kiwango cha nani ambacho unapewa cha nini? Cha kilo.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kiwango chako kwa mfano kikisha cha kilo inabidi ununue kilo zingine.
Zingine.
Yeah, na hapo utapakia vitu vichache. Kwa hiyo ni changamoto ndio hiyo.
Kuna wafanyabiashara ambao walienda tu kule kuchukua mzigo wao kama wao, na janga likatokea, wapo kule waisharudi au wamebaki huko huko, imekuwaje?
Wapo bado kule kwa sababu wamesema hakuna kuingia kuna kutoka.
Na?
Si ndio? Kwa hiyo wapo watu wengi bado, wapo watu wengi kule na kuna wale watu ambao wanaishi kule wanatuma mizigo, kwa hiyo bado wapo.
Da.
Ushanaelewa? Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi mtu unaweza kukaa na keshi yako unasema kwamba nimtumie mtu hela kule nipakilie kitu. Haiwezekani. Yeah.
Una maneno gani ya kuambia ya kuwafariji watu ambao wanakumbana na ugonjwa huu, Watanzania wenzetu, wanadamu wenzetu wa China, maana kuna kila aina ya taifa kule. Maneno gani ya kuambia wakati wanapambana na janga hili la dunia?
Unajua ukiwa kama binadamu unabidi ujiandae kwa changamoto. Kuna changamoto ambazo zitakuja positive na negative. Kwa hiyo imekuja negative, kwa hiyo niwape moyo tu, wamuombe Mungu na sisi tunawapigania huku, tunaomba Mungu kwamba janga liishe kule ili mambo yaweze kwenda sawa. Yeah, sasa hivi hali ni mbaya kidogo, milo mitatu siku hizi hamna Kariakoo.
Serikali na yenyewe una neno gani la kuambia?
Wajitahidi tu, ina maana kama sasa hivi kuna yani tujaribu kwamba ugonjwa huku usiingie, kwa sababu kama Wachina siku hizi hawaji huku, lakini kuna nchi zingine ambazo zinakuja. Kama tuseme sina wika sana, lakini nahisi wa Thailand, si watu wengine huko bara la Asia wanakuja. Kwa hiyo tujitahidi tudhibiti. Ushanaelewa? Tudhibiti kwenye upande wa naniliu, upande wa uingiliaji, si ndio?
Wasiingie. Yapo.
Upande wa uingiaji ule tujaribu kudhibiti, na maana viwekwe Viwekwe vinaniliu, waeke madaktari wengi labda, ushanaelewa. Kwa hiyo ili tuweze kudhibiti, ushanaelewa. Yeah, ina maana kama watu wengi wanaokuja wageni kwenye upande labda wa airport, tuzidishe ile nguvu ya kinini ya kidaktari na nini kiusalama zaidi, na maana check up iwe kubwa sana, ushanaelewa.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Yes.
Kama jana nilikuwa nimesafiri upande huku kwetu huko vizuri kidogo, nilikuwa nimeenda Zanzibar. Upande huku kwetu wanacheki ukiwa kule ukiwa unapokelewa wanacheki vizuri, lakini wakati narudi nimeona kuna changamoto pale bandarini hawacheki vizuri. Yeah.
Okay, alafu ile ikakuogopesha.
Imeniogopesha, nimejiuliza why. Alafu kule watalii wako wengi ujue. Watu wengi wanaingia. Yaani kule unasimamishwa kabisa wanakucheki, lakini huku nimeona tu na ile mashine ya mtu, afu yuko mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi tuangalie kwenye nyanzo zetu watu kuingia tuweze kudhibiti, kwa sababu ukiingia hapa ni noma mzee, noma.
Yes, kweli kweli.
Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza ukiwa kama mwanadamu ambaye umeshuhudia tukio hili? Ni kitu gani unajifunza wewe kama wewe kulingana na mfumo mzima wa hichi kilichotokea ama kilichotokea?
Inabidi mtu kiishi uishi kwa tahadhari. Uishi kwa tahadhari. Kwanza inabidi uipende afya yako.
Yes.
Ushanielewa? Ina maana mtu inabidi uishi kwa tahadhari kweli.
Sawa.
Tuangalie na vyakula ambavyo tunakula, tuangalie vitu ambavyo tunavitumia, ushanielewa? Yani tuangalie tu mtu unaishi vipi, uijali afya yako.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu kama ule ugonjwa umeambiwa kuambukiza, yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ina maana watu tu wasafi nini hivyo yani.
Yeah. Bana, nimefanya mazungumzo mazuri kabisa na ndugu yangu na mimi nimefurahi, namtakia kazi njema. Tuendelee kuomba Mungu ili janga lisiendelee.
Yeah, asante.
Yes, naomba tuendelee.